Sifu Yesu Kristo. Zangu wapendwa, Yesu anatuambia tulishike neno lake. Atakayelishika neno lake ataonja mauti. Mimi na wewe sasa, Wayahudi hawakuweza kumwamini Kristo kwa wakati ule. Yesu angezaliwa kwa wakati wetu, tungemwamini pia. Pengine huenda sisi ndio ingekuwa vibaya zaidi, labda tusingemwamini kabisa. Wayahudi wanamwangalia Yesu, kijana huyu Yesu anatuambiaje kwamba tukilishika neno lake hatutaonja mauti. Mbona baba yetu wa imani Ibrahimu amekufa, manabii wamefundisha neno la Mungu wakafa. Ni kwamba walimchukulia Yesu kama binadamu na si kama Mungu na mtu. Mwangalia Yesu katika ubinadamu wake, ukashindwa kumwamini. Lakini walikasirika zaidi kwamba anasema Yesu, Ibrahimu alishangilia alipoona katika siku zake. Akasema huyu tumeamua sasa kwamba ana kichaa huyu Yesu, ana pepo huyu. Kijana wewe mdogo unasema ulimuona Ibrahimu. Wakaokota mawe ili wapate kumtupia. Kama unafanya majibizano na mtu, kitendo cha kuokota mawe, maana yake hapo ndo akili yako imeishia kabisa. Maana yake mjadala umefungwa, maana yake tukutake kukusikiliza tena. Basi ndivyo hivyo. Wakati fulani tunaweza pia sisi kuokota mawe kumtupia Yesu. Hutaki tena kusikia, maana yake hawataki tena kusikia, wamejichukulia sheria mkononi, maana yake huyu tumeamua haiko sawa, basi wakamtupia, lakini akajichenga. Mimi na wewe tunaweza kumtupia Kristu mawe tusipolisikia neno lake. Mimi na wewe tunaweza kumtupia Kristu mawe, maana yake tukafunga milango ya kuto kuamini. Tumwombe Mwenyezi Mungu basi daima ya kuliamini. Tena sisi katika mazingira yetu tumeyasadiki haya, maana yake na kuyaamini, tumeyaona kwa maandiko na kusadiki. Labda wao walishasikia lakini ikawa ngumu. Ndio maana mwanzo nikasema angezaliwa Yesu katika mazingira haya tungesadiki. Tusije tukawalaumu tu sisi binafsi tungeweza kumsadiki. Mungu atupe nguvu ya kulisadiki neno hili ambaye Kristo anatufundisha kila siku katika maisha yetu, hasa katika misa takatifu. Wakati padri anainua mkate wa onyesho, muangalie, sadiki Yesu, sema chochote. Wakati anainua kalisi, kikombe kile, muangalie, sema chochote. Wakati wa mwanakondoo tunapiga magoti, tazameni, muangalie, sema chochote. Huyo ndio Kristo, ndio Mungu ambaye anatuambia katika neno lake, lakini tunamuona katika meza ambayo tunashiriki hapa Kristo.